Kwa jina naitwa Regan Mbombwe. Nimetokea Bunju Beach. Leo mahali hapa napenda kumshukuru Mungu kwa Nabii Sanga kwa yale mengi ambayo alionitendea. Kiufupi tu nilikuwa huko nyuma huko nilikuwa napenda sana kuna yani kuomba yale maombi ya vita.
Ya kukata, ya kuua, ya kufyeka na kupandikiza, yote hayo.
Ya kukata, kuua, kung'oa, fyeka Yani kujibadilisha, yani unakuwa gari la vita, unafyeka, unapiga sauti.
Mishale yote.
Mishale yote. Yani unaweza kabisa hata kujigeuza yani kuwa jeshi. Sasa kuna sehemu
Piga Bwana Yesu makofi. Maana tunajua kuna watu mmekaa kwenye viti mmebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulipitia kwenye maombi ya namna hii, alafu unajaribu kuzuia zuia sauti, haiwezekani. Kaka atatuwakilisha kwenye hilo jambo. Atakuwakilisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaka endelea.
ndio. Sasa kuna sehemu nilikuwa ninaabudu. Nilikuwa naabudu kule ndio nikachaguliwa, nikaambiwa niende nikasomea hayo masomo ya uchungaji. Nikasoma. Sasa kuna mwalimu mmoja na akatoa somo moja akasema, bwana mimi kesho yani mimi hapa nitawafundisha, unaweza kutoka hapa na ukatembea hata Mbezi Beach na ukatembea alafu ukarudi. Sasa mimi kwenye akili zangu hapo ikawa ndio kule Mbezi Beach unaangalia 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 na unarudi.
Unaangalia nini? Unaangalia nini? Mazingira.
Mazingira yote. Sasa mimi hilo hapo likaniuma sana. Nikamtafuta baadaye nikamwambia mtumishi, kuna hili na hili na hili. Akaniambia hapana, nadhani wewe hapo yani haupo kwenye mkondo huu. Basi
Mkondo wa kati ya wale wanafunzi.
kati leo tu
Wewe ni mtu wa tofauti. Amehisi kwamba kuna kitu cha tofauti ndani yako.
wewe mtu wa tofauti. Sasa basi tukawa tunasoma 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 tunasoma, mwisho wa siku nikapigwa chini, nikaambiwa wewe hapo baki nyumbani. Nikasema sasa nibaki nyumbani. Sasa yani niliumia sana, niliumia sana kusema kwa nini yani nimekosa nafasi ile, nikaumia sana. Basi yani kuna sehemu kule pale nyumbani nikaamua kufungua tu biashara yangu. Nikafungua biashara sasa, nikasema sasa yani kuanzia saa hizi yani habari yani za kuabudu, habari za kanisani siendi tena.
Na kanisani uendi tena.
Basi nikaa tu nyumbani. Basi nikafungua biashara yangu. Nilifungua ile biashara, Mungu akawa pamoja na mimi. Ikawa na wateja wengi sana. Sasa kuna mama mmoja akaja hapa akasema hivi, bwana naomba niuzie hapo duka. Nikamwambia bwana mimi hapa ili hapa siwezi kuuzia wakati na mimi hapa ndo nategemea hapa hapa.
Alitaka umuuzie.
Mwenyewe akaniambia ndio kupata basi hapo milioni 3. Nikamwambia hapana. Naomba milioni 6. Mwenyewe akaniambia bwana hiyo hapo milioni 6 mimi hapa sikupatia, lazima nitakupatia tu hapo shilingi ngapi? Milioni 3. Yule mama basi akaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji kuniloga mimi pale, akaniloga loga, fanya mambo. Na mimi nikasema sawa, na mimi hapa nina maombi yangu.
Wakati huo ulikuwa huendi kanisani wala
Nikaanza kuomba. Siendi yani sitaki kabisa ni habari za kanisa, habari za nini sitaki kabisa. Kwa sababu yani kule yani nilipoumizwa kule yani nikakataa kabisa, nikasema sitaki kabisa tena kwenda ni kabisa. Sasa basi nikasema basi na mimi ngoja basi nianze na maombi yangu haya vita. Yale maombi niliomba, niliomba, niliomba vitu tukapigana, tukapigana maombi ya vita. Cha ajabu nikapigwa mimi hapa. Mimi nilipigwa. Yaani nilipigwa mimi, nilipigwa familia, nilipigwa kiuchumi. Mawazo nakaniingia sasa, akaniambia bana niluka ili hata muuzia hata mtu mwingine. Mimi Hapa nikamuuzia mtu mwingine. Sikubaliana hapa. Basi na mimi hapa nikaomba, nikafunga na kuomba. Nikaanza kuomba sasa, ndio maombi ya vita yenyewe. Pambana yule mama. Nilipambana naye kweli, pambana naye kweli, pambana naye kweli, pambana naye kweli, pambana naye kweli. Mwisho wa siku,
Najua waliopitia ni maombi mnajua maana kweli.
Mwisho wa siku yule mama ndio akaanza kuugua sasa, akaanza kuugua yule mama. Mama ni mtu mzito sana. Akaanza kuugua yule mama, akaugua, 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 akaugua. Akaanza kuugua, akaanza kuugua, na mimi huku nimepigwa, uchumi hamna, afu duka nimeshauza kila kitu. Sasa kuna mtumishi mmoja na akanipigia simu akasema, "Halo rafiki, njoo bana, kuna sehemu moja kuna mtumishi wa kweli." Nikamwambia hivi, hiyo hapo ni sehemu gani? Kupita kule kwetu. Akaambia ni kule pale nani, kule pale ni cha mtoto. Nikasema njoo leo. Nikamwambia mimi leo siwezi kuja. Njoo bwana leo njoo. Nikamwambia bwana mimi nitaweza kuja saa 6. Akaambia bwana wewe njoo hata saa 10. Basi siku ile ndio sikuja. Basi nikaanza kutengeneza maadui yale. Maadui yani hao majirani zangu wakawa maadui zangu, tunapigana. Yaani nikitembea tu yani hivi mtaani panaanza kusema fulani fulani. Yale majina ni yale majina ni ajabu ajabu yale. Nikaumia sana. Sasa hao maadui ambao nilitengeneza nao, hawa ndio majirani zangu. Nilikuwa na maadui kweli kweli. Basi nikapata bahati basi ya kufika hapa. Bahati nzuri ndio nafika tu hapa tu. Nikakutana kuna nguvu ya ajabu mahali hapa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ulikuwa huombi, si ndio? Umefika tu ukutana na nguvu ya ajabu.
Ndio.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Nilipofika tu hapa.
Kaka amesema alifika mahali hapa kukutana na nguvu ya ajabu sana. Kawaje baada ya kufika hapa?
Nilipofika hapa kilikuwa kinaendelea kipindi cha sifa. Nikaona kuna nguvu za ajabu kabisa. Yaani za ajabu. Basi nilisifu.
Haleluya! Endelea.
Nilipofika hapa nikaona yani kuna ile nguvu ile ya ajabu sana. Nikaona yani kuna raha nzuri mahali hapa. Sasa huko nyuma yani katika yale ambayo niliyopitia nikapanga mimi hapa kufaje kujiua. Sasa nilipofika hapa nikaona kuna raha ya ajabu. Nikasema hii nini tena?
Akasema hiki nini tena?
Au
Hiki nini tena? Jamani, hivi mnasikiliza maneno lakini.
sasa alipoingia hapa Nabii Sanga nikaona basi ile nguvu ndio imeongezeka zaidi.
Haleluya!
Unaona? Nadhani ilikuwa tu neema tu ya Mungu. Yaani kwa sababu siku ile mimi hapa na mimi hapa nilikuwa hapa yani ndio siku ya kwanza. Alipofika tu hapo akapiga magoti na akasimama hapa tu na akanisimamisha. Sasa niliposimamisha nikaona tena mambo gani tena, mambo ajabu tena, mambo gani tena haya.
Vipi tena?
Sasa akaanza kuniambia hivi, akaniambia hivi, yani ninaiona kuna roho ya utumishi ambayo ipo ndani yako.
Haleluya.
Ona. Nikamwambia ndio, akaambia lakini kuna maadui wengi ambao napambana nao. Nikasema ndio, yani napambana nao maadui wengi wengi wengi, yani naomba, nimeomba mpaka nashindwa. Akasema sasa kuanzia leo maadui tena utaona tena.
Tena. Tukufu kwa Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Lakini akaniambia kuanzia Jumatatu anza kufunga na kuomba.
Asante Roho Mtakatifu.
Nikaanza Jumatatu kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Na akaniambia Jumapili, yani ukishamaliza basi wewe wapo mfungo wako Jumapili nione. Nikasema sawa. Kuanzia Jumatatu nikaanza kufunga kuomba.
Ukamuona.
Sasa nikafika sasa Jumatatu. Sasa nikasema hapa sasa nianze kuomba hiyo. Kwa sababu sasa
Unaombaje sasa?
Unakata bado au unafanyaje?
Yale maombi ambayo niliomba huko nyuma, yani nimeomba maombi mengi afu tena huyu tena ananiambia tena naanza kufunga na kuomba. Nikakumbuka yani nilipokuja hapa ilikuwa somo moja ni la kuhusu nani msamaha. Basi nikaanza basi yani kuomba toba na msamehe, nikaanza kuwasamehe wale wote, kuwasamehe, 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 kuwasamehe wote.
Wasamehe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Wote nikawamaliza.
Amen.
Sasa cha ajabu nikaona sasa wale maadui zangu wale wote sasa ndio basi ndio wanaogeuka kwa nani?
Marafiki.
Au marafiki zangu.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Unaona? Sasa mimi nikaanza kuona mpaka aibu. Sasa huyu hapa adui yangu tulikuwa ndo tunapigana naye, sasa hizi tena akuja hapo kuna nini,
Amefanya upatanisho.
kuna adui mmoja yeye mkubwa kabisa. Akaja pale nyumbani kwangu ananiambia, bwana fulani naomba niazime hela. Sasa nikaona
Ukabaki kushangaa.
Nikuazime hela wewe? Wewe unanitega unafanyaje? Huyo huyo ambaye amekuja kwangu tumepigana naye mpaka damu. Tena ananiambia bwana, Naomba nisaidie bwana hela, naomba nisaidie hela.
Ukamsaidia.
Nikamwambia huyu. Nikaingia ndani nikampatia hela. Unaona? Nilimpatia nikamwambia yani hata usiporudisha wewe basi wewe chukua.
Utukufu kwa Bwana.
Ehe. Unaona? Sasa nikakumbuka nikasema, kumbe basi yale maombi ambayo nilikuwa naomba, maombi ya vita, kumbe nilikuwa naomba kinyume.
Kinyume. Yeah. Inakuwa ni chuki moja kwa moja. Matengano moja kwa moja.
Ehe, kuanzia
Shida, mawazo moja kwa moja. Mapambano usiku na mchana.
Yaani usiku na mchana. Kuanzia hapo sasa nikaanza basi, yani yote mambo yangu yanafunguka, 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 yanafunguka.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Nikamtafuta dadi afu nafasi nikapata, nikamwambia dadi, mimi maisha yangu yote nimeomba maombi ya vita. Kuna kitu ndio kinanisumbua. Akasema kitu gani mwanangu? Nikamwambia bwana mimi hapa, nikamwambia hapa mimi hapa na kigumizi.
Ukamweleza.
Akaniambia, Akaniangalia akaniambia, sawa. Akaniambia sasa wewe sikiza kwanza, kumbuka kwanza. Wewe kuanzia utoto wako hilo tatizo ambalo lilikupata kwenye ukubwa, kwenye utoto.
Kwenye utoto.
Sasa nikafikiria, nikarudi nyuma, nikaona basi hilo tatizo mimi hapa nilizaliwa nao. Akaniambia Sasa Mungu akasema hivi, mimi ndio nilipokuumba wewe hivyo hivyo.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo mtoto wa Mungu maana yake ni kwamba kuna kitu Mungu kiko ndani yako, Mungu anataka kukutumia. Ndio maana amesema niweke na kigugumizi kitamsaidia mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kawaje kaka?
Mwisho nikasema, ai, sasa dadi, Hakuna uwezekano kabisa wa nani cha kwa kuitoa. Ana akasema yani, mimi hapa nimeambiwa na Mungu yani. Mungu akasema hivi yani, huyo hapo ndio alivyomuumba hivyo hivyo. Basi akanitolea mifano mingi, akanitolea mifano mingi, akamwambia tunamuona hivi mtu hivi, mtu hivi, mtu hivi, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo na amani tu basi. Nikamshukuru Mungu, nikasema asante Mungu.
Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa vile ambavyo upo, pita ukiringa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ukiringa, ongea kwa kuringa. Just be free. Kwa sababu hakuna mwingine duniani kama wewe. Exactly kama wewe haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi.